Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaendelea kutufuatilia. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tuna topic inasema ndoto tatu za kuonesha kwamba kuna watu wanataka wakuharibie na wakuondolee baraka. Kuna wakati kwenye maisha yako upo duniani unaishi kimwili, lakini kuna vitu vinaendelea rohoni. Kumbuka, vita ya mwanadamu haipo juu ya damu na nyama hii hapa, au kwenye ulimwengu wa mwili huu unaouona au wa vitu vinavyoonekana. Hapana, upo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza kuona kimwili mambo yako sawa, watu wanacheka, watu wanafurahi, majengo yapo na watu, maisha yanaendelea kawaida. Lakini ukishafika usiku au ukalala, unashangaa kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinaendelea, hata vitu ambavyo vingine hujui, huelewi, ufahamu. Unaweza ushangae watu wanataka kukuua, watu wanataka kukuchinja, unashangaa unapata hasara, uko uchi, unaonewa, unaibiwa, unashangaa unapigwa, au unashangaa unataka kuuawa. Na vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho ni vingi sana. Sasa ukiwa unaishi kimwili, hauwezi ukashinda duniani. Chochote unachokiona kimetokea kimwili, kimeanzia rohoni. Leo huenda unaumwa, huenda unapata hasara, huenda mambo yako hayaendi. Kuna vitu rohoni adui amevikamata. Unaweza ushangae upo rohoni, upo kijijini, upo unarimishwa au unaibiwa au unaziniwa au unatembea peku. Sasa vitu hivyo vyote ni vitu ambavyo Mungu anakuwa anakujulisha. Maisha sio haya unayoyaona, sio hichi unachokiona kwa macho ya damu na nyama, ni kwenye ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho umekonsisti au umejumuisha vitu vikuu viwili vikuu, ni nafsi na roho, ambapo nafsi yenyewe inadiri na mawazo, inadiri na maamuzi, inadiri na akili na hisia zako. Lakini ulimwengu wa roho yenyewe inadiri sasa na uumbaji wako wa kitu kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa adui anaweza kukuchezea nafsi kwa kuchezea mawazo, akili na fahamu na hisia zako na akili zako. Lakini pia adui anaweza kuchezea roho yako kwa kuleta uharibifu kwenye roho yako. Labda unaweza kushangaa kwenye ndoto, unashangaa labda unauawa au unachomwa kisu. Ina maana kinachoshambuliwa ni roho. Lakini ukiona kwenye ulimwengu wa roho labda unadanganywa, umefungwa ufahamu, labda unafanya vitu ambavyo havieleweki, unakuta umekamatwa ufahamu. Wale watu unaoona wamechanganyikiwa kimwili, ina maana kwanza walikamatwa ufahamu kwenye ulimwengu wa roho. Watu ambao unaona wanachukua maamuzi yasiyo sahihi, ina maana walichezewa kwanza kwenye nafsi, kwenye ulimwengu wa roho. Wengine unaweza ushangae hawana tena ubunifu, hawana tena maamuzi kwenye maisha magumu, ni waoga, unakuta nafsi zao zimekamatwa. Wakishakamata nafsi, alafu mwili wako, roho yako wanaichezea wanavyotaka. Kwa baadaye matokeo unaanza kuyaona mwilini. Kwa hiyo vita ya kiroho ipo kwenye ulimwengu wa roho, wakidiri na nafsi yako, na hiyo nafsi inaweza kupelekea roho yako kufanya kitu kibaya au kizuri, na mwisho wa mwisho kupata madhara au baraka kwenye ulimwengu wa mwili ambao ni mwili wako. Kwa hiyo senta ya chochote ni nafsi yako. Nafsi yako inaweza kufanya roho yako iokoke au roho yako iangamie. Na roho yako ikiokoka, mwili wako utakuwa salama. Roho yako kwenye ulimwengu wa roho ikiangamia, ina maana mwili wako unakuwa hatarini. Sasa leo hii topic inataka kutujulisha kitu cha ajabu sana. Inataka itujulishe kwamba ukiona haya, basi kuna watu wanaharibu ulimwengu wako wa roho, wanachezea, wanataka kukuondolea baraka za Mungu. Cha kwanza, unaona ndoto, mtu anakuvuta nywele au anakunyoa nywele au anakuondolea nywele. Ukiona hivyo, basi jua kuna mtu anapeleka ufahamu wako, mawazo yako, ubunifu wako. Kwa sababu nywele, maandiko yanasemaje? Fahari ya mzee ni kichwa chake au ni mvi zake, hususan akionekana ana busara. Akili ya mtu ni nywele. Kwa hiyo nywele, ukiona wanakunyoa nywele, ina maana mtu anakuondoa ufahamu, labda kwenye masuala ya ndoa, labda kwenye masuala ya ubunifu, labda kwenye masuala ya biashara, labda kwenye masuala ya mafanikio. Au muda mwingine ukiona anachukua nywele zako, ina maana anataka kuchezea akili yako, kukuvuruga akili, kukufanya uchanganyikiwe au ukose mwelekeo, au uwe mtu usiye na maana duniani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Ni lazima ujue senta ya matokeo ya mwanadamu ipo kwenye akili, au tunasema ipo kwenye nafsi. Sasa ile nafsi ndio inayokupa aidha ufanye maamuzi ya kimungu au ya kishetani. Na maamuzi yakiwa ya kimungu, roho yako itakuwa salama. Roho yako ikiwa salama, mwili wako utakuwa salama. Lakini roho yako, nafsi yako ikifanya mambo yasiyofaa, ikitekwa kwenye ulimwengu wa roho, ina maana moja kwa moja roho yako inakupeleka kwenye uharibifu wa shetani. Kisha kupeleka kwenye uharibifu wa shetani, mwisho wa mwisho mwili wako unapata madhara. Lakini sasa ndoto ya pili. Ndoto ya pili ni unapoona mtu anakusukuma kutoka kwenye jengo au kwenye ngazi, unadondoka au unaanguka. Ina maana ni mtu ambaye hataki upande. Kumbuka jengo, labda ulikuwa unapanda, ina maana Mungu anaonesha maisha yako yanapanda juu, kwa sababu jengo ni wewe. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, sisi ni nyumba ya Mungu. Kwa ukiona unapanda, ina maana Mungu anakuonesha utafika mbali. Lakini ukiona unapanda ngazi, ina maana unafika mbali. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema kwenye kitabu cha Yohana 11, Yohana 1:51 anakuambia utaona mbingu zimefunguka, malaika wanapanda na kushuka. Ina maana ni kwenye ngazi. Lakini pia ukiona kwenye kitabu kile cha Mwanzo 28 mstari wa 12 mpaka ule wa 18, tunaona Yakobo anaonesha kwamba aliona ngazi zimepanda kutoka pale alipokuwa amelala pale Betheli au Luzu, anaona malaika wanapanda na kushuka. Ina maana ngazi ni ishara ya kupiga hatua au kuelekea juu. Lakini tatu ni ndoto, unashangaa mtu anakufunga. Je, ulishawahi kuona unafungwa pingu, unafungwa kamba, au unashangaa umefungiwa kwenye nyumba huwezi ukatoka? Au unaweza ushangae ndotoni au kwenye ulimwengu wa roho unaweka kwenye kijumba na unashangaa hakuna mlango, au upo kwenye fensi na hakuna mlango, labda kuna simba. Au unashangaa umerushwa kwenye tundu na unashindwa kutoka, labda ni kwenye shimo umewekwa, kama Daniel amewekwa kwenye shimo, au umewekwa kwenye tanuru la moto na hakuna mlango wote wa kutokeza. Hivyo vyote ni ishara za vifungo. Kusoma kitabu cha Isaya 42:22, maandiko yanasema lakini watu hawa ni watu waliofungwa, wamewekwa kwenye mateka, wamewekwa kwenye magereza, wala hakuna mtu aokoaye. Lakini Bwana anasema ni nani aliyewafunga watu hawa? Anasema ni mimi Bwana niliyewafunga, kwa sababu walinitenda dhambi. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1 na 2, anakuambia wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wake. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwamba mkono wake haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito isitusikie, maana maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo tunapoona tumefungwa, ina maana asilimia kubwa ya vifungo vingi vingi tumesababisha sisi wenyewe wanadamu. Hata shetani kama ni yeye amehusika, mchawi amehusika, ina maana mwanzo ni kwamba tumemwasi Mungu. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema hata wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Hata wabaya. Ndio maana pia ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya 54 mstari kabla ya kufika wa 17 kupanda kule juu, anakwambiaje? Je, mfungwa halali aweza kufunguliwa? Anakwambia hata wafungwa walio halali watafunguliwa. Kwa kuna wafungwa halali. Wafungwa halali ni watu gani? Unaweza ukute umetenda dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na nafsi itendayo dhambi ni ya Ibilisi. Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza 3:8. Kwa kama umekuwa wa Ibilisi, ina maana wewe Ibilisi ana mamlaka juu yako, lakini kwa neno la Bwana anaweza kukuomboa. Soma kitabu cha Zekaria 3:1. Yoshua kuhani alikuwa na dhambi, tunaona shetani amemkaribia karibu, lakini kwa amri ya Bwana akasemaje? Mvalishe mavazi meupe mazuri, ndipo shetani akaondoka. Lakini pia tunaona malaika Mikaeli anapigania mwili wa Musa kwenye kitabu cha Yuda 1:9. Kwa nini anapigania? Kwa sababu Musa alikufa kwa kutenda dhambi pale walipopiga mwamba mara mbili, na wakati alikuwa ameambia auambie, kwa sababu alimpiga Yesu Kristo mara mbili. Sasa tunaona mwili unakuja kushambuliwa na shetani, anaudai. Kwa nini? Kwa sababu mwili wowote au nafsi yoyote, roho yoyote, ina maana mwili wowote unaokufa kwenye dhambi ni wa Ibilisi. Mwili huwa ni wa shetani, roho ndio inayotia uzima. Kwa hiyo mtu yeyote anayekufa kwenye dhambi, ndio maana mtu akishakufa, kama alikufa kwenye dhambi, unashangaa shetani anavaa ule mwili, anaanza kuwatokea watu kwenye familia, watu waliokufa. Sasa unashangaa mtu anakutokea, mtu alishakufa, anatokea kama shetani, anatokea kama kitu inataka kudhuru. Kwa hiyo shetani hii mili anakuwa anaimiliki kuzimu. Kwa hiyo mpaka siku ya hukumu ikija ikarusha jehanamu ya moto. Lakini ukifa kwenye dhambi unaingia kwenye himaya ya shetani, Na huko shetani na majeshi yake ndio wanakuwa wanakutesa. Hapa duniani anakufanya kukupenda, anakudanganya, unaanza kupotea kutenda dhambi. Lakini ukishakufa ukaenda kuzimu, hayo hayo mashetani ndio anaanza kukutesa huko kuzimu. Mkijiandaa mwisho wa mwisho kwenda jehanamu ya moto. Kwa elewa hichi kitu ili uweze kuelewa kutembea na ufunuo wa Mungu ili uweze kushinda hapa duniani. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.